DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Israel yakubali kusitisha mapigano Gaza kwa siku 3 kupisha chanjo ya polio kwa watoto. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nyuklia kuelekea Ukraine wiki ijayo. Na Serbia ya saini mkataba wa dola bilioni 3 wa kununua ndege za kivita za Ufaransa. Habari kamili. Tel Aviv. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Israel imekubali kusitisha mapigano kwa muda wa siku 3 kwa sababu za kibinadamu ili kuwezesha maafisa wa afya kutoa chanjo ya polio kwa watoto katika ukanda wa Gaza. Rik Peeperkorn, mwakilishi wa shirika hilo kwenye maeneo ya Palestina, amesema kulingana na makubaliano, kampeni hiyo ya chanjo itaanza Septemba mosi katika eneo lote la Gaza. Michael Ryan, naibu mkurugenzi mkuu wa WHO, ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu umuhimu wa pande zote kuzingatia ahadi zilizotolewa. Kampeni hiyo inalenga kutoa chanjo ya polio kwa zaidi ya watoto 640,000 wa Gaza walio chini ya umri wa miaka 10. Virusi vya polio huenea kupitia maji yaliyochafuliwa na vinaweza kusababisha ulemavu na kupooza mwili na hata kifo. Kiev. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA, Rafael Grossi anatarajiwa wiki ijayo kusafiri kuelekea nchini Ukraine ambapo atafanya mazungumzo muhimu ya kutathmini hali jumla katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia. Siku ya Jumatatu, Urusi ilishambulia vikali miundombinu ya nishati ya Ukraine kwa droni na makombora zaidi ya 200 na kupelekea Kiev kuizima mitambo yake kadhaa ya nyuklia kwenye gridi ya taifa na kusababisha hali ya hatari kwenye sekta hiyo. IAEA imesema jana kuwa Urusi inaendelea kulenga kwa makusudi miundombinu ya nishati ya Ukraine ili kuvuruga uendeshaji wa mitambo ya nyuklia ambayo huzalisha umeme. Shirika hilo limesema mashambulizi hayo ni hatari kwa usalama wa mamilioni ya watu. Belgrade. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić ametangaza kuwa ametia saini mkataba wa dola bilioni 3 wa kununua ndege 12 za kivita za Ufaransa chapa Rafale katika hatua ambayo itaiwezesha nchi yake kuachana na utegemezi wa silaha za Urusi. Vučić amelitoa tangazo hilo jana wakati wa mkutano wa pamoja mjini Belgrade na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anayefanya ziara ya siku 2 nchini Serbia kama sehemu ya kile maafisa wa Ufaransa wamesema ni mkakati wa kuileta Serbia karibu na Umoja wa Ulaya. Macron ameuelezea mpango huo kuwa muhimu na wa kihistoria na akasema unadhihirisha ujasiri wa kimkakati wa Serbia ambayo inalenga kujiunga rasmi na Umoja wa Ulaya. Lakini utawala wa Vučić umekuwa ukipiga hatua ndogo za mageuzi katika masuala ya kidemokrasia na utawala wa sheria ambayo ni masharti muhimu ya kuwa mwanachama katika umoja huo wenye nchi 27. The Hague. Wakili wa mbabe wa kivita wa Uganda Joseph Kony ameiomba hapo jana mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuahirisha zoezi la kusikilizwa kwa kesi dhidi ya mteja wake, akisema kuwa kufanya hivyo wakati Kony hayupo itakuwa ni kupoteza muda na pesa. Wakili aliyeteuliwa na mahakama kumwakilisha Kony, Peter Haynes, amewaomba majaji kuachana na kesi hiyo hadi Kony atakapofikishwa mbele ya mahakama. Miezi 5 iliyopita mahakama ya ICC ilitangaza kuwa itaanzisha vikao mwezi Oktoba ili kuthibitisha makosa 36 dhidi ya Kony ambaye kwa sasa haijulikani aliko. Joseph Kony mwenye umri wa miaka 62 amekuwa akisakwa na mahakama ya ICC yenye makao yake mjini The Hague, Uholanzi tangu mwaka 2005 kwa tuhuma za uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu kufuatia miongo mitatu ya vitendo vya ugaidi Vilivyofanywa na kundi lake la waasi la LRA katika mataifa kadhaa ya Afrika. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Bamako. Watu 14 wamekufa na wengine 29 wamejeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani nchini Mali iliyohusisha lori na basi iliyokuwa ikielekea katika mji mkuu Bamako. Wizara ya uchukuzi ya Mali ilitangaza kuwa ajali hiyo iliyosababisha pia uharibifu mkubwa ilitokea jana asubuhi eneo la katikati mwa nchi hiyo kwenye barabara ya kitaifa nambari 6 katika mji wa Fana. Wizara hiyo imesema kwamba uchunguzi umeanzishwa ili kufahamu chanzo cha ajali hiyo. Ajali za barabarani hutokea mara kwa mara nchini Mali na husababishwa na ubovu wa magari na barabara, ambapo mwishoni mwa mwezi Julai watu 16 walikufa baada ya mabasi mawili kugongana. Caracas. Waendesha mashtaka nchini Venezuela wamezidisha shinikizo na kutishia kumkamata mgombea wa upinzani Edmundo Gonzalez Urrutia ambaye anadai kuwa mshindi katika uchaguzi wa rais wa mwezi Julai. Rais wa sasa wa Venezuela Nicolas Maduro ndiye aliyetangazwa mshindi, lakini anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa pamoja na upinzani nchini humo ambao wanakanusha ushindi wake. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema Gonzalez Urrutia anatakiwa hii leo kuitikia wito wa mahakama na kuhakikisha kwamba asipoonekana basi atakabiliwa na hati ya kukamatwa. Balozi huyo wa zamani ambaye kwa sasa anaishi mafichoni alipuuza miito miwili ya mwendesha mashtaka wa umma pamoja na wito wa mahakama ya juu na hajaonekana hadharani tangu Julai 30 mwaka huu. Na hatimaye Paris, mashindano ya michezo ya Olimpiki kwa wanariadha wanaoishi na ulemavu itaendelea leo Ijumaa mjini Paris, Ufaransa. Wanaume watakimbia fainali ya mita 5,000 huku wanariadha wengine wenye ulemavu wakishiriki mchezo wa kurusha mikuki na baadaye kutashuhudiwa fainali ya mita 200 kwa wanawake. Michezo ya Olimpiki hiyo itaendelea hadi Septemba 8 mwaka huu. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.